Oh. Nimalizie kwa kusema kwamba cheo ni dhamana, ndugu zangu, mlio hapa na mliopo hapa. Cheo ni dhamana. Cheo si mali ya mtu, ni dhamana, lakini ni utumishi wa serikali kwa watu wake. Ni utumishi wa serikali kwa watu wake. Sasa sisi Mungu aliotuchagua kwamba tubebe hivyo vyeo na tukatumikie watu, twendeni tukafanye. Twendeni tukafanye. Vitabu vyote vya dini vinatukumbusha kwamba kama umepewa responsibility utakwenda kuulizwa na Mungu. Wewe nilimpa waziri wahai ya kuteue uwe katibu mkuu wa pahali fulani, ulifanya nini? Naona Hashir anatikisa kichwa, nadhani hizo aya anazikumbuka huko. Ulifanya nini? Tutaulizwa. Haya hayapiti tu hapa. Kwa wale ambao tuna imani zetu, hayapiti hapa. Lakini kwa wale idealist wanasema ukishakufa unaoza, unafukiwa, umeoza, so what? Baniani anasema nini? Baniani kufa kusa choma, Mungu pata nini? Pata jivu tu. Hiyo ndio imani yao. Wakishamchoma Mungu apate kitu, kuna jivu tu. Lakini sisi tunasema kuna soul inarudi kwa mwenyewe aliyoiumba. Kwa hiyo kafanyeni kazi. Kafanyeni kazi, tutumikie hili taifa, mambo yaende mbele. Nawashukuru, asanteni sana.